Misri ambapo Simba Sports Club wanaendelea na pre-season ambayo wameweka katika mji wa Ismailia. Leo kocha wa Simba Fadlu Davids ameanza program rasmi ya kukinoa kikosi hicho. Ameanza rasmi maandalizi ya kukiandaa kikosi cha Simba, Simba mpya ambayo itaenda kuwa Simba ile ambayo wengi wanatamani iwe, hasa hasa kwa mashabiki wa Simba ambao shauku yao kuiona Simba inarudisha makali ambayo waliyapoteza takriban misimu mitatu mfululizo. E bana, tumemwona mwalimu Fadlu Davids leo ameanza rasmi, benchi zima la ufundi leo wameanza rasmi kazi ya kuinoa Simba Sports Club.
Kitu ambacho nimependa kwa kocha, ameanza kwa dua. Kila mtu alishajipanga mstari kwenye koni, akaambia njoo kwanza tujumuike pamoja tupige dua kabla ya mazoezi. Umeona? Afu kabla hajaonyesha mazoezi aina gani, aliwapa usia kwamba hii timu sio kwangu mimi, kila mtu kaja kimaslahi. Ina maana tukiipandisha maslahi ya timu yakipanda, na sisi pia mishahara yetu itapanda, hata hivyo jina litakuwa kubwa na CV zitakuwa kubwa chini ya kocha.
Na CV zao zitakuwa
Kwa hiyo amewapa kitu kimoja kizuri sana. Mimi mwenyewe nimependa. Unajua ni makocha wachache sana tunawashuhudia kama hivi. Na moja kati ya kitu wanasubiri sana mashabiki wa Simba na wapenzi kumuona Simba ikicheza hata mechi moja, kuangalia ana perform vipi huyu kocha Fadlu katika mechi yake ya kwanza na atachezesha kikosi kipi, kwa sababu moja kitu ambacho kinatia utata mpaka sasa hivi first 11 inahisi hata kocha pia inamuumiza kichwa.
ni vipi? Utakuwa hata wachezaji si utani.
Yani wanasema hii mbona ni balaa tupu hii.
Ukiangalia Fadlu Davids, Simba Sports Club muda mchache uliopita wanaweza kuposti picha ikiwa ni programu ya kwanza kabisa ya Fadlu Davids, kocha mpya wa Simba, ambayo inaendelea hapo Ismailia. Imepostiwa picha ikimuonyesha Fadlu Davids akiwa anafanya mambo yake. Ndugu yangu, kocha anaonekana mpira umo, sio kocha tu, mpira umo. Ukiangalia jinsi ambavyo alivyokuwa anapiga pass, unasema ya huyu kweli kocha. Lakini pia umri wa Fadlu kama unaruhusu hivi, umri unamruhusu, bado kocha mdogo kwelikweli. Hii inaweza ikawa faida kwa Simba hii mpya ambayo tutarajia kuiona.
Kwenye kitu kimoja cha faida ya huyu kocha, anaonyesha, umemwona, tunamjua Jean Charles Ahoua ni mchezaji mzuri, ni anajua akifika kwenye goli afanyeje na anajua atoe pasi vipi, lakini ushamuona mtu anamrekebisha, yani japo anajua lakini anakwambia kuna sehemu bado unakosea, anaingia mwenyewe dimbani, anapiga pasi, anawaonyesha jinsi ya kupiga pasi. Kwa hiyo huyu ni kocha, sio yule wa maelekezo, wewe fanya hivi fanya hivi, au anamuelekeza kocha hivi unabidi ufanye hivi, piga mpira hivi. Hapana, ni kocha ambaye anakuonyesha kwa vitendo, alafu utekeleze vile vitendo. Kama itakuwa bado haujatekeleza vile vitendo, utakuwa unamkosea na yeye mwenyewe pia
Kwa hiyo ni kocha ambaye na yeye pia vitendo anavijua. Yaani sio kwamba akwambie tu piga pasi, yeye anakuonyesha jinsi ya kupiga, sio akwambie, anakuonyesha bwana pasi inapigwa hivi.
Inapigwa hivi.
Yaani kama striker unazingua zingua kufunga, anakuonyesha bwana goli linafungwa hivi, yaani anajua.
Anajua.
Hivi ukipitia kwenye comment ambazo watu wamekomenti hapa, huyu anakwambia kwamba huyu anaitwa Anton Manuel anakwambia kwamba huyu ndiyo kocha wa boli sasa, kocha mpira pia umo mguuni. Huyu mwingine anaitwa Omar Asadik kutoka Zanzibar. Kwa upande wake anakwambia kwamba vitu kama hivi Gamondi haviwezi.
Anakwambia Yusu
Gamondi haviendi. Yani vitu kama hivi yani kocha Gamondi, unajua Gamondi kidogo umri mkubwa.
Umri mkubwa, anaonyesha vile vitendo ya
Kwa hiyo anakwambia vitu kama hivi ambavyo anavionyesha nani Gamondi haviendi. Okay, tunaendelea. Huyu anaitwa Juma Owesu. Juma Owesu. So yule ndugu yake Owesu Owesu, huyu anaitwa Juma Owesu. Yeye anakwambia kwamba huyu anakwambia nilikuwa natamani sana Juma Mgunda aendelee, lakini kwa ulichokiona hapa, hapana, Mgunda haya atamshinda.
Usikuta wapo ndani ya ukoo mmoja, si wajua.
Bora Fadlu Davids aendelee kuwa kocha wa Simba. Yaani kwa jinsi alichokiona, bora Fadlu Davids aendelee kuwa kocha wa Simba. Mgunda ataweza wapi kupiga vitu hivi ndugu yangu? Jamaa kanyosha goti, kanyosha mguu.
Kanyosha kabla ya kuendelea na comment tumemwona, lakini hata yeye mwenyewe Juma Mgunda alivyokuwa Anakabidhiwa timu kuifundisha, anaonyesha jinsi ya kupiga pasi.
Mpira umo.
Lakini kwa huyu kocha anaonyesha anakimbia nao, anafanya hivi, kwa hiyo ameongeza umakini wake.
Yaani ni kwamba tofauti ya Gamondi, wakina Mgunda na makocha wengi wa ligi kuu ni kwamba huyu ni bwana mdogo bado. Kwa hiyo anaweza kukimbia, anaweza kwa kuelekeza kwa vitendo, sio kuelekeza kwamba kimbia, yeye anaweza kuelekeza kwa kufanyaje? Kwa vitendo. Kwa hiyo ni kocha ambaye bado damu changa.
Bado damu changa. Alafu watu walikuwa wanahofia sana kwamba huyu ni kocha ambaye ametokea kama ni assistant, amekuja huku kuwa head coach katika Simba, ataleta kile kitu ambacho wana Simba anataka. Mambo yako hivi, hata Nabi pia alikuja kama hivi
Ndani ya Young
ndani ya Young African, lakini tumeona mambo yake ambayo aliweza kufanya. Na huyu ukiangalia benchi lake la ufundi wote ni vijana, ina maana wote wanajua soka. Tukimwangalia yule pale, kama jina lake nimemsahau, ni assistant kocha wake katika benchi la ufundi, yule alikuwa ni mchezaji wa zamani, anachezea hapo hapo Raja Casablanca. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaujua mpira na anaenda kufundisha wachezaji gani wanatakiwa wacheze hivi katika mpira.
Lakini Kuwa assistant kocha sio tatizo, kwa sababu hata watu walimuona Arteta, kocha wa Arsenal alitoka Manchester City akiwa kama kocha msaidizi dhidi ya Pep Guardiola ambaye alikuwa head coach pale.
Na akamsumbua mpaka kwenye run up Miaka yote miwili yuko nyuma yake.
kweli kweli. Kwa hiyo hapo hakuna tatizo. Kwa hiyo kwa Fadlu Davids ndani ya Simba Sports Club inaweza akaja kufanya mambo makubwa kweli kweli, kwa sababu ametoka katika klabu kubwa barani Afrika, lakini pia ameshajifunza vitu vingi kuja ndani ya Simba na uwezo wa kuja kufanya mengi. Nadhani wote walimuona aliyekuwa kocha wa Mamelodi Sundowns naye Mokwena.
Wa Mokwena.
Naye alikuwa ni kocha ambaye alitokea chini pale pale Mamelodi Sundowns, lakini akaja kuwa kocha mkubwa na wa kuogopeka ndani ya Mamelodi. Na jana tumeona ametambulishwa kuwa kocha mkuu wa Wydad Casablanca.
Naam.
Jana tumeona yani tayari yani kashaonekana Afrika. Yani kaanzia Mamelodi Sundowns akiwa kama kocha mdogo, lakini Mamelodi akampa uthamani akawa mkuu.
Head coach akawa
Walivyomuacha Mamelodi katakiwa na klabu kubwa nyingine ya Afrika.
Na kocha pekee ambaye alikuja kumsumbua Al Ahly. Al Ahly alikuwa anasumbua sana hapa katika century nyingi sana, lakini yeye akampiga kama mtoto. Umeona? Kwa hiyo lazima kocha fulani hivi umpe wazifa mkubwa. Lakini moja kati ya faida ya Fadlu, anajua falsafa nyingi za Raja Casablanca, mpira wake unaocheza. Ukizungumzia timu kama Raja Casablanca tunajua mpira wake sio kukaa nyuma. Mdote anakutafuta, hata kama ukimfunga lazima awe anakutafuta. Wana falsafa kama za Pep Guardiola. Unajua unaweza ukamfunga tano lakini wewe ukawa uko hoi sana kuliko wewe. Kwa hiyo ni kocha mzuri. Tuangalie tu performance ya wachezaji ambao watakubaliana na falsafa za kocha na maelekezo ya kocha. Makocha wote wako vizuri. Tuliona hata kocha wa makipa pia alivyokuwa anawaelekeza Alisalim na Ayubu pale. Umeona? Unabidi ufanye hivi, ufanye hivi. Yaani kabla yenyewe kwanza amewaacha, hebu ongeeni nyinyi nione kama mnaelewana nyinyi wenyewe kama makipa. Umeona?
Kwa upande wako bwana, comment zinasemaje?
Kuna Yusuf 21 anakwambia kwa huyu kocha ana shida naye. Shida tunataka tumuone kwenye performance hata mechi moja. Lakini kuna Abdalla K Abdalla anatokea Shinyanga anakwambia bwana, Simba hii itakuwa ni ya moto sana, lakini Young Africa ni mbona wapo kimya? Umeona, anatupia dongo watani wao. Lakini tusiende mbali, kuna huyu Steven K anakwambia bwana, kiukweli anatamani sana kuifike Simba Day, maana tiketi hapa nishaandaa langu ya tiketi, hata hiyo 50,000 nitalipia.
Bwana, mimi nisome comment mbili za mwisho. Huyu mmoja anaitwa Shukuru One Touch. Huyu kwa upande wake anakuambia kwamba kama kocha wako anaweza hivi ajaribu tumuone. Yani kama kocha wako anaweza kufanya hivi ajaribu tumuone. Yani waposti picha kama hii
waposti picha anapiga pasi
anafanya kama hivi. Lakini bila kumsahau huyu mwingine anaitwa Khalidi Pranta, kwa upande wake anakuambia hii ndio Simba tuliyokuwa tunaitaka.
Hii Simba tulikuwa tunaitaka. Anakuambia mimi ni Arsenal kindakindaki, lakini natamani kuiona Simba itengeneze jezi ambazo zilizokuwa bora.
Amekuja jezi ambazo zilizokuwa bora.
Ukaja kwenye jezi moja kwa moja.
Amekuja kwenye jezi moja kwa moja. Lakini kuna mtu hapa anaitwa Lakeshi 15 anakuambia kwamba tunatamani kuiona ikifika mbele zaidi Simba, angalau ichukue hata shirikisho kama malengo alivyotaja tajiri wetu Mo
Mohamed Dewji. Bwana, hicho ndo kinachoendelea katika pre-season hapo katika nchi ya Misri, katika mji wa Ismailia, ambapo wekundu wa Msimbazi wameweka hapo kambi yao kujiandaa na msimu mpya. Na leo watu wameona kile ambacho kocha mpya Fadlu Davids alivyokianza. Ukimwangalia unaweza kusema ya kwamba kweli Simba imepata mwalimu msimu huu. Tumeona kina Zolan Mark walikuwa umri kidogo umekwenda.
Umekwenda.
Watu wakasema au Zolan ataweza kweli kuiongoza Simba? Lakini sasa kaja bwana mdogo huyu ambaye